Wasanii wenzangu pamoja na wafanyakazi wenzangu ambao tumeambatana. Kama alivyotangulia mheshimiwa kwa mwanzo kuelezea kwamba isingekuwa busara tufike katika mkoa wako, shinde kuja kukusalimia na kukupa lengo au nia iliyotufanya tuje leo tu wageni wa Mwanza. Ningeanza kwa kutambulisha huyu anaitwa Mario, msanii wa kizazi kipya, baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sana sana. Huyu hapa anaitwa Country Boy, mambo yetu ya kurap rap vibegi.
Believe that.
Huyu hapa anaitwa Mzee wa Bwaxi, inspiration yao ndo wazee wa kutimua vumbi wale.
Ndio. Ndio.
Huyu hapa anaitwa kakangu Q Chief, mkongwe, ndo kama kaka zetu ambao siku nyingi.
Ndio. Yeah, hiyo siku nyingi.
Huyu anaitwa Money Central Zone.
Ndio.
Huyu hapa anaitwa Chemical, mwanadada Chemical.
Ndio.
Na mwingine anaitwa Ambalul, lakini kwa bahati mbaya kidogo alichelewa kujiandaa. Lakini wengine pia ni managers wetu, anaitwa Beauty, anaitwa Mchopa. Wengine ni managers wetu, lakini pia ni watu wa media, Rick Media na securities.
Ndio. Ndio.
Nadhani hao ndo tumekuja hapa. Lengo ambalo limetuleta ni kuwahimiza watu au kuwataka watu watambue ubora wa Sayona Twist. Sayona Twist ni kinywaji ambacho kinatengenezwa hapa hapa, local product. Unaponunua Twist ina maana kwanza kabisa umeunga mkono jitihada za Mheshimiwa John Pombe Magufuli za kukuza uchumi wa Tanzania, kwa sababu naamini Sayona Twist inatoa ajira kwa vijana wengi sana na hata watu wazima pia. So automatically ukinunua Twist moja yenye ujazo wa milimita 400 au 300 kama hii, ina maana unakuwa umechangia pato la taifa. Kabla tujaendelea mheshimiwa, nilikuwa naomba nikupe Twist na wewe utesti kidogo. Chopa, naomba Twist.
Kumbe nilikuwa sijagundua kwamba kuna twist imepiga meza nzima.
Sasa hii hapa ni orange.
Sawa.
Hii ni orange mheshimiwa.
Simama kinani bwana, upate mileage ya twist bwana.
Kabisa. Hii hapa ni orange.
Yeah. Ndio.
Kama nilivyotanguliza kuzungumza mwanzo kwamba ni local, hii inaweza kuwa nayo tu bosi, tukashushia na kujipoza. Mimi nikiwa nazo mbili hapa sio mbaya. Nilivyotanguliza mwanzo kwamba Sayona Twist ni kinywaji ambacho kinatengenezwa Tanzania hapa hapa na wawekezaji ni wa Tanzania, viwanda viko hapa Tanzania. So kiukweli tunajivunia kuwa part of family, lakini pia ndo lengo kuu. Watu wanakunywa Twist na sasa hivi wanasema ndo kinywaji namba moja, lakini kuwahimiza watu au kuwakumbusha watu sio kitu kibaya, tuendelee kukumbushana. Lakini pia tukasema kwa nini twende tukawakumbushe watu yani bila kuona chochote. So tukafikiria pamoja na timu nzima Twist, tukasema tukienda basi tuende na burudani ambayo mtu atakuwa na nunua na wasanii wake anaopenda. Ndio maana list ya wasanii imekuwa ni kubwa hapa. Kila mtu amejipanga vizuri kuwapa wana Mwanza burudani, na burudani ambayo haina kiingilio. Haina kiingilio kwa sababu lengo letu sisi ni kuwakumbusha watu kuendelea kunywa Twist, kuendelea kuipenda Sayona Twist, kuendelea kuisupport Sayona Twist kwa sababu ni kinywaji cha Kitanzania. So tukasema basi tuwapelekee burudani, na burudani tukadecide kwa isiyo na kiingilio, na sehemu sahihi ambayo tumeona kwamba itatufaa kufanya burudani ni pale CCM Kirumba. Kikweli nichukue nafasi hii kwa niaba ya uongozi mzima wa Twist na wasanii wenzangu kuishukuru serikali ya mkoa kutukabidhi uwanja, kutupatia uwanja, sehemu ya uwanja ili kufanya tamasha. Kikweli sisi tumeshukuru sana, lakini pia kutuhakikishia ulinzi, nadhani zaidi tutatuhakikishia mwenyewe mheshimiwa, lakini kwa taarifa tulizonazo tu kwamba tumepata kibali cha ulinzi na usalama kutoka tuko vizuri. Nadhani mimi kwangu ni hayo tu mheshimiwa, nakukaribisha kama kuna lolote la kuzungumza nasi. Asante sana.
Mimi kwanza niwakaribishe sana kila uongozi wa Harmonize na wasanii wengine, nitambue uwepo wenu, lakini kubwa ni kwamba ndani ya miezi miwili mitatu Harmonize kuja Mwanza mara ya pili, lakini tukushukuru sana, wakati wa sherehe za uhuru tulikuleta hapa mbio mbio. Maanake ulikuwa Mauritius, ukulala, ukafika Dar, ukaingia kwenye Fiesta nafikiri, ukashuka kwenye stage, ukapanda ndege, ukaja, ukwenda kulala, ukaja straight uwanjani. Kwa hiyo sisi, mimi kama kiongozi mkuu wa mkoa nilikuwa sijapata nafasi ya kukushukuru, lakini nikushukuru waziwazi kwamba ule ni uzalendo wa hali ya juu sana. Na kwa sababu ile ilikuwa ni siku ya uhuru, ili taifa liweze kutambulika kama taifa lazima liwe na siku ya uhuru.
Ndio maana taifa kama halijapata uhuru, unakuta watu wako kwenye mapambano, wanatafuta uhuru. Na uhuru huu ndio ambao mpaka leo unatufanya tuwe tuna matukio kama haya, kwa sababu tumejitawala na tunafanya mambo yetu wenyewe, na inaweza kupelekea mpaka tukajenga industries mbalimbali. Lakini lingine niseme tu, hii la kupromote local products ni kubwa sana. Dr. John Pombe Magufuli anasema lazima tujenge Tanzania ya viwanda, Tanzania ya uchumi wa kati. Sasa watu wanaposikia kujenga viwanda, uchumi wa kati, wanafikiria mwenye kiwanda na wanaoajiriwa. Lakini leo ni ushahidi. Leo Konde Boy yuko hapa na timu nzima hii. Kuna costs, kuna bills zinalipwa hapa. Kuna mzunguko wa fedha kwenye tukio hili tu. Kuna mzunguko wa fedha ambao unaweza kuta huyu anapata, huyu anapata, huyu anapata, huyu anapata. Lakini hata Twist hii inapouzwa, kuna makusanyo ya serikali za mitaa, manispaa huko zinakusanya nani nani kwenye SES, lakini TRA anapata. Mwisho wa siku, kutokana na Twist hii viwanda, itapatikana fedha za kujenga hospitali, fedha za standard gauge, fedha za kununua ndege, fedha za kulipa polisi, unaelewa? Lakini wote sisi tunafaidika na hilo. Hata mkuu wa mkoa mshahara unatoka kwenye hayo makusanyo. Kwa hiyo unaweza kuona tu umekuja kwenye kufanya entertainment, lakini ule mnyororo wa thamani ule tunaita mnyororo, value chain yake ni kubwa sana. Lakini kingine nipongeze tu industry nzima na wasanii wote kwamba watu hawajui kwamba entertainment industry globally, dunia nzima, ni kitu kikubwa sana. Nafikiri ndio industry yenye value kubwa kuliko industry nyingine duniani. Alafu inakuja utalii. Entertainment ndio industry kubwa kupita industry zote. Kwa hiyo mimi ninapoona industry yetu inazidi kuwa kubwa, mimi wito wangu tu ni kwamba wasanii wote tulenge kwenda juu zaidi, kwa sababu wewe unavyozidi kupanda na jinsi ndio nchi inavyozidi kupanda. Hatuwezi kukataa kuna wasanii wakubwa hapa Tanzania sasa hivi. Harmonize mkubwa, Diamond mkubwa, Alikiba mkubwa, na nyinyi mpo wengine. Mimi nawapa shime kwamba lazima kila mtu aim kuwa mkubwa na awe na nafasi kwamba unavyo perform, yani unakuwa na identity yako na identity ya nchi. Leo si tumemwona Samatta. Samatta hype tu ile ya huu mwezi mmoja wa Samatta kuhamia Aston Villa na kucheza hizo mechi mbili tu na kufunga hilo goli moja tu. Mmeona tu Tanzania sio ile tena. Sasa fikiria ama artist ukishaenda kwenye level hiyo, yani value inayokuja kwa nchi inakuja ya kiasi gani? Kwa hiyo kuna direct impact na indirect impact kwenye industry. Kwa hiyo takuza viwanda, lakini industry yenyewe ina ajira kubwa. Hivi leo tu mko hapa, tizameni tulioko hapa chumbani tu. Naamini madereva hawajapanda huku juu. Na najua kuna watu wengine wako uwanjani. Wanafunga stage, wengine wanafunga sound, wengine wanafanya. Hii ni uwakilishi tu. Sasa tizama mnyororo wa thamani wa hii event ya kesho ya siku moja ya masaa. Sasa fikiria tukizalisha, na mimi ninachoshukuru wasanii wetu, yani tuendelee na hii spirit ya kujengana. Harmonize umefika hapa, jenga spirit ya kuwapush watu wengine vile vile wapande, lakini na wewe mwenyewe, mimi nikupe rai tu, sanaa yetu Tanzania inakufa kwa sababu wasanii wetu hawana mkakati wa kuwa na maisha marefu ya kisanii. Kwa hiyo mimi niwaambie, yani lazima, yani Kama sisi wanasiasa tunavyotaka kuuana wakati wa kutafuta nafasi. Lakini msanii na wewe sio uue watu, lakini issue ni kwamba pambana, yani pambana, lengo lako liwe kwamba uwe mtu mkubwa, yani mkubwa sana. Kwako wewe, kwa maendeleo yako binafsi, kwa familia yako, kwa jamii yako, lakini na kwa nchi. Yani uwe na mchango lazima. Usiishie tu kwenye mambo madogo madogo haya sijui nini. Yani mimi natamani, yani mimi nashukuru Mungu nimekaa kaa kwenye, nimetembea tembea, napoona wasanii wanakuwa, yani natamani sana wasanii wetu wafike mahali waende juu sana. Yani iwe mtu ukitokea tu Mtanzania sehemu hivi, sijui umeenda Uturuki, umeenda Ujerumani, umeenda wapi, yani mtu akuulizie kama Marekani, akienda atauliziwa 50 Cent, sijui nani, Michael Jackson kafa leo mwaka wangapi? Lakini mpaka leo yani Michael Jackson ni identity, ni brand ambayo haiwezi kupotea duniani, haiwezi. Sasa kuna mambo hayo, lakini mimi niwapongeze kwamba sasa hivi kuna uzalendo mwingi sana kwenye entertainment industry. Na mimi sisi tunawaombea kuhusu tukio la kesho, kama kuna lolote la kusaidia mtuambie, lakini tunalijua na wenzangu wote, vyombo vyote viko tayari kwa ajili ya kusaidia ili tukio liende salama, kwa sababu hatusaidii tu kwa ajili ya kuwalinda nyie, lakini ni tukio ambalo lina hata jamii ikiwa entertained, entertainment ina refresh, entertainment inasaidia kutuliza jamii. Jamii ikiwa na furaha, yani manake na sisi kazi ya kukesha barabarani inakuwa imepungua, watu wana furaha, watu wako happy, wanafurahia maisha. Kwa hiyo issue hii ni kubwa, iko very psychological. Mimi nakaa wakati kabla hujaja ile nilikuwa naweka mimi flash kwenye gari nasikiliza. Kwa kuna vitu vingi viko katika saikolojia na effect ya entertainment. Kwa hiyo mimi ningeomba tu muielewe na nyinyi, kwa sababu Mungu kawapa kipaji hicho, hakutoa kipaji hicho kwa kila mtu. Kwa hiyo nyinyi ambao Mungu kawapa kipaji hicho, basi mkitumie kwa faida yenu wenyewe, kwa familia zenu na kwa malengo ya kuibeba nchi. Kwa hiyo sisi kama Mwanza bwana tumefurahi sana. Tumefurahi sana uwepo wenu hapa, mmetupa heshima kubwa sana. Na sisi wakati wote mnaojisikia kuja Mwanza, karibuni sana Mwanza. Mwanza ndio senta ya pili nchini, ukitoa Dar es Salaam ni Mwanza kiuchumi, kinini, lakini na tunahitaji sana mje kutusaidia kupromote Mwanza bwana. Kama kuna mtu ana program na program Harmonize ya kupromote Mwanza, sisi tutakusupport tu bwana. Tutakusupport. Maana wote mmerundikana mbanana pale Dar es Salaam mpaka mnakosa hewa. Saa zingine unatakiwa tu ku Marekani, mimi nimewahi kukaa Marekani. Marekani kuna West Coast, kuna East Coast. Kuna watu wataka kuanzisha North Coast. North Pole kwa sababu hakuna coast kule. South, lakini kuna East na West. Lakini bado kuna watu wako katikati hapa. Kwa hiyo ilianza ile wakati wa entertainment kijifu, wewe ulikuwa East zamani, ilianzaga Dar es Salaam pale East na West.
Mimi nilikuwa nasikiliza tu Tupac lakini simfahamu. Lakini nashukuru kwamba umefahamu vizuri sana.